Na muziki njoo nisaidie kubeba viti twende kanisani.
Kaka, kanisani?
Eh, nina shida kidogo pale kanisani. Naona wanaanza.
Sasa kaka, kanisani wewe nini tena ndio unapeleka viti kaka?
Naam. Kwa mimi ndio nina shida, naomba nisaidie tu kubeba nani viti kidogo tupeleke pale kanisani.
Basi kaka, haina shida, haina shida.
Basi twende.
Basi sawa.
Haya.
Na hivi hapa.
Viti hivi hapa.
Vyote.
Vyote.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu ni mwema. Lakini katika haya yote Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu anatupenda, kwa sababu watakatifu wa Bwana wamekwisha patikana. Na leo tunaenda kujifunza katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Neno la Bwana linasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuwaijilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Yesu akasema wasimame katika imani, wapokee nguvu za Roho Mtakatifu ili wao wanafunzi wanaostahili katika taifa, katika injili ya kweli.
Naam. Haina shida. Wewe umeshafikisha viti?
Nguvu za Roho Mtakatifu ndilo kanisa la Kristo.
Natosha. Haina shida, usijali.
Kwa nini Yesu alisema?
Mimi ndio nimejitoa hapa kanisani.
Yesu akisema hivi, Yesu akajua kanisa aliloliacha ameliacha likiwa linahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
Wewe
Nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa sababu ya kusudi hilo, ndio maana Yesu anajua kwamba tutakapopokea nguvu za Roho Mtakatifu sisi tutaweza kubabaika na waganga, hatutaweza kubabaika na wachawi, kwa sababu ndani ya mioyo yetu kuna nguvu za Roho Mtakatifu zitakazosimama juu yetu. Haleluya! Kisha kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, hilo ndilo kanisa la Kristo aliloliacha sisi tulihubiri. Pigia Yesu makofi. Haleluya! Bila kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu sisi hatutaweza. Kusema hayo, ninaomba kusitisha ibada hii kwa sababu tunaelekea mwishoni, lakini kabla hatujafunga ibada, ninaona kama kuna wageni wametutembelea mahala hapa.
Amina.
Kwa siku ya leo tumepata wageni wengine wapya. Amina. Basi kabla sijaendelea, niombe kuwakaribisha wageni waweze kujitambulisha. Tunaomba basi wamke ukajitambulishe ili na sisi tupate kukufahamu. Karibu mgeni wetu.
Amina.
Haleluya, mpigie mgeni makofi.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana ni mwema.
Amen.
Nimefika kwa lengo moja. Nimeona kipindi cha nyuma mnanyanyasika sana, mnafedheheshwa juu ya swala la viti. Naona kanisa mnasali, mnakaa chini. Mungu amenigusa angalau na mimi niweze kutoa sadaka ya viti. Kwa hiyo nimeleta viti kwa kuwasaidia.
Haleluya. Shangwe na vigelegele. Haleluya. Tunamshukuru Mungu wetu ni mwema. Amina. Asante sana. Asante sana mtumishi wa Bwana. Katika wageni waliokuja kuna mwingine pia ameongozana naye. Tunaomba basi angalau asimama akasalimia kanisa. Karibu sana. Karibu. Haleluya. Amen. Karibu mgeni.
Haleluya kanisa. Mimi kwa jina naitwa Kadalaja. Nimekuja kwa kakangu hapa kumtembelea. Ila mchungaji na kama vile namkumbuka. Kwa hiyo asanteni sana.
Wageni wetu wamekwisha jitambulisha. Leo tumepata neema ya kuwapata wageni ambao Mungu amewagusa kwa sababu ya kutufadhili sisi kutupatia viti. Amina. Haleluya. Basi naomba watu wawili watatu waje hapa tufanye makabidhiano. Mungu awabariki watu hawa. Alafu tumalize tu. Karibu. Haleluya. Asante sana. Asante sana.
Tunaweza tukasogea
Amina.
kwa hili jambo ambalo umelifanya kwa siku hii ya leo, na Mungu akutendee mema, na Mungu akutendee kwa kila jambo unalolifanya.
Asante.
Haleluya. Basi tunaweza tukaomba wote kwa pamoja kwa sababu ya kumshukuru Bwana. Baba yetu mtakatifu, e Bwana wa majeshi, Mungu unayestahili sifa, utukufu na uweza ni wako Bwana.
Milioni Ah, hiyo walimuonea tu.
Mbili.
Kianza beba wewe.
Odi.
Karibu.
Ah, vipi?
Safi baba, kwema?
Harakati.
Ah, safi.
Unyama mwingi.
Safi, mambo yanaendaje?
Sawa.
Karibu tupo.
Asante. Oya, muda.
Mshikaji wangu.
Kila wakati ndugu yangu. Yaani muda umefika bado dakika 5 tu.
Ndio umefika.
Tutembea haraka haraka bwana.
Jamaa, nyanyuka mwanangu mara mtani mwana.
Tutembea haraka haraka.
Lakini mimi na wasiwasi na viti vya mchungaji vile. Vile vitajaiba kweli jamaa wangu, vile viti kweli.
Hajaiba bwana. Hiyo vitu itakuwa kuna mtu kagusa amejitolea kutoa sadaka bwana.
Na wasiwasi bana. John, wewe unasemaje jamaa wangu? Hebu ni twende bana, twende tuwahi tu.
Hata mimi siamini.
Duniani hapa tunapita, lakini vitu vingi inabidi uviandae kwa ajili ya familia. Unaviandaa kwa ajili ya familia, hata ukitoka familia isianguke. Ndio maana nakwambia kwamba kuna msemo unaosemagwa kwamba ule unapuliza kama panya. Maana yake unakula kidogo unabakiza kidogo, usile sana.
Sawa
Mzee wangu, maisha ni ya kupita tu, ni mapito. Kwa hiyo kilichopo ni kupambana kuona kwamba unapambanaje familia yako, unaiachaje kwenye msingi gani na msimamo gani.
sawa kabisa, ndio sawa.
Ndio hivyo mzee.
Odi hapa.
Karibu. Karibu. Kuletea kiti. Karibu sana.
Asante.
Jisikie amani.
Amina.
Sawa. Jisikie huko nyumbani.
Asante sana.
Karibu kwenye kiti hapa ndugu yangu.
Asante, asante.
Karibu sana. Ndio. Karibu, jisikie amani.
Asante.
Sawa sawa.
Habari za leo baba?
Bwana njema, karibu sana mchungaji.
Salama. Habari za hapa nyumbani?
Salama kabisa.
Aha. Baba,
Naam.
habari za leo ndugu yangu?
Salama, karibu sana, karibu kwenye kiti. Sikia amani kabisa.
Amina.
Sawa, karibu sana.
Asante. Asante. Jamani, ninashukuru kwa kunikaribisheni mahala hapa. Nami nimepita katika nafasi ya kuwa ninahubiri Injili mazingira haya. Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Victor Sabasaba Marwa, lakini pamoja na kwamba ninampenda Yesu, nimepata kibali cha kuwa nikihubiri Injili mji, nyumba kwa nyumba, lakini leo imempendeza Mungu nipate kibali cha kufika mahala hapa, na hiyo habari ndio imenipitisha hapa. Nimeona mkiwepo hapa, lakini nikaona pia nipite hapa tupate kuzungumza habari za kimungu.
Karibu sana ndugu yangu, hilo ni jambo jema mno sana, kwa sababu kwa ajili ya neno la Mungu.
Aha.
Tena utaniokoa kabisa kwenye familia yangu na mambo mengi sana.
Asante sana.
Yes.
Basi kabla hatujaingia kwenye neno, tujikabidhi mbele za Mungu ili Mungu awe pamoja na sisi katika mazungumzo tutakayokuwa tukizungumza.
Huyu si mama mchungaji. Kuna nini mazingira haya? Navunja kila nguvu zilizoko mahali hapa.
Kwa damu ya Yesu naachilia nguvu yako Roho Mtakatifu, achilia ulinzi wako mahali hapa katika jina la Yesu. Nakamata msitu
Juu ya habari zake, maana yeye ndiye anayepasa awepo mahala hapa akituongoza sisi katika kusema. Basi tunaweza tukaomba. Baba yetu na Mungu wetu, Baba unayestahili sifa, za kufika mahala hapa na hawa wajoli zako nao pia wakiwepo mahala hapa katika ufalme wako Mungu wetu. Tunaamini kuwa wewe ni mwaminifu katika uweza na nguvu zako. Pia Bwana, nitakapoenda kuyanena haya maneno ambayo umenipatia niyaseme, yawe ni yenye utukufu wako na kuwajenga watu hawa, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Amen. Haleluya.
Amina.
Takuwa na mengi sana ya kusema kwa sababu sisi hapa duniani tupo kama wapitaji tu. Maisha yetu sisi hapa wanadamu ni machache sana, ambapo baada ya safari yetu ya mahangaiko ya hapa duniani yatakapokuwa yameisha, basi mwanadamu unapasa ujue kwamba ni wapi utakapokwenda. Kwa hatua hiyo ndio maana tunapita kuhubiri habari za kimungu ili kila mwanadamu au kila kiumbe kipate kufahamu habari za kimungu. Katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19, maandiko ya Mungu yanasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, batiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
kwa damu ya Yesu, achilia nguvu.
Huyu ndio ninamtafuta huyu. Wameyakanyaga leo, wameyakanyaga.
Jina la Yesu ninasambaratisha kila nguvu zilizoko mahali hapa.
Haya ni maagizo ambayo Mungu amependa kwamba kila mwanadamu apate kufahamu habari za kimungu. Na ndio maana anasema enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Kwa sababu ya kuwafanya wanafunzi wa Yesu ni kwa mantiki kwamba baada ya kumaliza safari zetu hapa duniani tupate kwenda kuishi naye katika maisha ya milele. Ndilo kusudi linatusababisha tupite tunahubiri Injili. Lakini yeye amesema kwamba atakayemkubali na kumpokea moyoni mwake basi atakuwa mwanafunzi wake. Nami ndio maana ninapita hapa nikihubiri hii Injili ili kusudi kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa kwake. Haleluya.
Amen.
Basi kama mko tayari, basi tunaweza tukaomba. Basi nilitamani tuombe kujikabidhi mbele za Mungu. Amina.
Amina. Mimi nashukuru sana kwa jambo lililokuleta hapa. Nashukuru sana kwa ujumbe wako. Ila mimi nilikuwa sitaki tuombee hapa, nilikuwa nataka tuende tuje tuombee mpaka kwenye mifugo yangu hapo. Maana mifugo yangu inakufa haieleweki vizuri, kwa hiyo naomba na tena nashukuru sana kilichokuleta hapa, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akujalie sana.
Amina. Basi tunaweza tukaenda kwenye mifugo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mchungaji, na banda langu la kuku ndio hili hapa, mifugo yangu. Kwa hiyo ndio nilikuwa naomba sasa unipigie maombi kwanza.
Aha, basi tunaweza tukaingia tukaomba angalau kwa ufupi, basi nami nikapata kibali cha kuacha. Amina.
Amina. Ngoja nifungue ili tuweze kuingia, unipigie maombi.
Haya.
Karibu mchungaji.
Asante.
Ndio. Karibu sana.
Aha. Mifugo yenyewe ndio hii.
Mifugo yenyewe ndio hii mchungaji.
Aha. Basi tuombe. Baba yetu mtakatifu, Bwana wa majeshi, Mungu wetu, tunakushukuru kwa wakati mzuri huu ambao umetupa kibali cha kufika mahala hapa Bwana. Tazama mifugo hizi ambazo Bwana umembariki huyu. Na Bwana umesema utatubariki katika kazi za mikono yetu. Na huyu mtumishi wako amekubali kuanzisha ufugaji wa kuku hawa. Sambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo, nikiachilia ulinzi na malaika zako wakitawala mahala hapa. Utukufu na heshima ni zako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Naomba kukabidhi mifugo hii mikononi mwako.
Nikiomba na kushukuru Bwana. Amen.
Amen.
Haleluya.
Sasa Mheshimiwa Mchungaji, shukuru sana kwa sala yako hiyo.
Naam baba. Aha.
Nashukuru sana.
Basi niombe kusema asante na Mungu awabariki.
Karibu tena.
Lakini pia katika haya yote, kama endapo kuna shida itatokea, ili uendelee kuwa na ufugaji huu. Amina.
Amina.
Lakini pia kama kutatokea kuna shida yoyote katika mifugo yako, basi unaweza ukanitafuta kwa namba za simu 07 87 92 65 25. Simu ninaondoka mtumishi wangu.
Sasa kabla ya kuondoka mchungaji, nashukuru sana kufika hapa kwa sababu mimi sijakuita, lakini umekuja kwa utumishi wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ndiye amekutuma hapa na kukuleta hapa.
Naam.
Kwa hiyo naomba uchukue wako kwa mfugo kauze.
Nimechelewa na.
Naomba sasa mchungaji, mama mchungaji, ukale na mama mchungaji.
Naam. Amina. Mungu akubariki.
Amina. Wewe ni mwepesi anasikia. Hivi ndio ukatumia na mchungaji.
Amina. Mungu akubariki.
Sawa, na Jumapili nitajitahidi kufika kanisani.
Karibu sana kanisani baba. Ukipiga hizo namba tu utafika kanisani.
Sawa sawa.
Asante sana, Mungu akubariki baba. Barikiwe sana. Asante sana, Mungu akubariki baba.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakuteketeza kwa moto, ninavunja kila nguvu zako, ninaharibu kwa damu ya Yesu, ninateketeza kwa moto, ninaharibu kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, kwa damu ya Yesu.
Uwezi. Leo umeyakanyaga.
Roho Mtakatifu, shuka mahali hapa ukaharibu kwa damu ya haribu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Umeyakanyaga leo.
Hauna mamlaka, hauna mamlaka kwa damu ya Yesu.
Umeyakanyaga.
Ninakuteketeza kwa jina la Yesu.
Wikasikara baba kasikara Jesus.
Wako ninaharibu kwa jina la Yesu, kuteketeza kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Uchawi wako ninauvunja, hauna mamlaka kuanzia sasa, katika jina la Yesu.
Jesus. Kwa damu ya Yesu Kristo. Huna mamlaka. Sasa Mungu endelea kusema na Bwana ukadhihirike, maana wewe ni Mungu unayeweza na utukufu wako ukaonekane Bwana, kwa jina la Mungu Baba Yesu.
Ninasema asante kwa kuwa wewe ni Mungu unaitisha. Bwana Yesu, ninasema asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Ninalinua jina lako Mwokozi wangu, ninalinua jina lako Mtakatifu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa ni mwaminifu.
Asante Bwana, asante jina la Yesu Kristo Mwokozi. Kwa jina la Yesu Mungu, nguvu zako zikatawale katika siku hii ya leo.
Kwa sasa mke wangu, wewe kakae pale kwenye kisiki hapo.
Nyie vijana, wewe
Tena huko.
unaendelea kuchimba mti kwa ridhaa ya nani?
Jamani, kuna nini? Mbona mimi sioni mtu? Kuna nini? Kuna shida gani?
Mimi sijui, ndio mimi nakuona hapa sasa hivi tu nasikia sauti lakini sioni mtu.
Unajua hii ni mali ya nani?
Jamani, jamani, jamani. Jamani, kuna shida gani?
Hii ni mali ya nani?
Kuna shida gani jamani? Kuna shida gani?
Hii ni mali ya nani unaijua? Huijui?
Nachuma dawa.
Umemuomba nani?
Nilikuwa nachuma dawa mzee, nilikuwa nachuma dawa.
Wewe wewe mzee wewe.
Unaniletea Mwenzio. Leo ndio utanishuhudia mimi ni nani. Hamunijui. Yaani mnaniletea jeuri kwenye mali zangu. Unaona hii chupa itaishi naye maisha yangu yote.
Genda gedi eneo langu. Toka eneo langu.
Nane ala ala. Ndunumba Abedan.